Unajua kiini cha tatizo kwa ufikiri wangu tu, changamoto ilianza baada ya watu kuanza kutafuta mshindi badala ya kutafuta majawabu. Nafikiri hapo ndipo changamoto ilipoanzia. Jawabu huwa linakuwa ni tunasema linafunga kila kitu. Yaani jawabu haliji tu kwa mtu kusema kwamba ndio yale nilikuwa nasema siku moja, usiseme tu kama ninakosa basi nisamehe. Omba msamaha kwa sababu najua kwa nini unaomba msamaha. Sijui ushanifahamu.
Ndio.
Ukishatengeneza dhana ya kwamba tukishindwa tutaonekanaje, ama sisi kwa nini tushindwe, sijui ushanifahamu.
Ndio.
Unavyoweka hizo doubts na hizo guts, mwisho wa siku ndo yanayokuja kutokezea. Kila mtu anajiona yeye ana haki ya kile ambacho anakipigania, na hata kwenye mazingira ambayo unahisi kwamba hakupo sawa sana, utalazimisha tu ionekane upo kwenye mazingira safe na una haki kuliko mtu mwingine. Nafikiri picha hii ili iende kwenye usahihi unaotakikana, wapungue watu ambao wanaamini kwamba wanatafuta mshindi wa hili sakata, waende wakatafute majawabu. Wakichagua jawabu watakuwa wanaunusuru mpira, lakini kama wakiendelea kutafuta mshindi, kuna possibility kubwa sana wakauteteresha mpira wa nchi hii